Tunaenda kufanya pale.
Na tukielekea kule Uchina, Rais William Ruto na mwenzake wa Uchina Xi Jinping wanatarajiwa kukutana kwa mara ya kwanza tangu Ruto kuchukua hatamu za uongozi mwaka jana. Marais hao watakutana kwenye ziara ya kwanza ya Ruto Uchina, ambako kando na kuimarisha uhusiano kati ya mataifa hayo mawili, Ruto anatumia fursa kufanya majadiliano na kufanya mageuzi ya makubaliano ya mfumo wa jinsi Kenya italipia madeni yake. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Jumapili, Rais William Ruto alitua mjini Beijing kwa ziara ya siku 3 nchini Uchina. Rais Ruto akiwa miongoni mwa marais waliopata mwaliko kuhudhuria maadhimisho ya miaka 10 ya mpango wa Uchina wa miradi ya miundo msingi almaarufu Belt and Road Initiative. Ziara inayodokezwa kuazimia kuboresha uhusiano kati ya Kenya na Uchina haswa kwenye sekta ya miundo msingi. Kenya ni miongoni mwa mataifa 46 ya bara Afrika wanachama wa mpango wa mradi wa miundo msingi ya Uchina BRI ambao ulizinduliwa miaka 10 iliyopita na Rais wa Uchina Xi Jinping. Mpango huu unalenga kupenyeza soko la Uchina na kupata malighafi kupitia ujenzi wa barabara, reli na bandari. Ziara ya Rais Ruto itakuwa ya kwanza nchini Uchina tangu kuchukua uongozi Septemba mwaka uliopita. Akiwa Uchina, Rais Ruto anatarajiwa kukutana na Rais Jinping kwa mara ya kwanza ambako anatazamiwa kufanya majadiliano kuhusu jinsi Kenya itakavyolipa deni lake. Kwenye ziara na mikutano ya Rais Ruto katika mataifa ya kigeni, Ruto amekuwa akishinikiza mageuzi kwenye mifumo ya kifedha ya kimataifa ili kuleta usawa kwa mataifa yote yanayotafuta ufadhili kwa minajili ya maendeleo. Kenya na mataifa mengine ukanda wa kusini yanaendelea kukumbwa na changamoto za kulipa deni kutokana na kiwango cha juu cha riba ikilinganishwa na mataifa mengine haswa ukanda wa kaskazini mwa dunia.
The UN Secretary General himself has said that our continent pay anywhere up to 8 times more than our brothers and sisters elsewhere do. It is only fair that we have a financing mechanism that treats everybody equally. All of us have read about the animal farm, where there are some that are more equal than others. Our position is that we don't live in the animal farm, that we treat each other, and all of us are treated by a financial system equally. And all we are asking, we are not asking for one financial system that favors us. No, we are asking for a financial system that is fair for everybody.
Kenya ni miongoni mwa mataifa yaliyonufaika kupitia mfumo huo wa BRI kupitia mpango wa reli wa SGR na bandari ya Lamu, miradi ambayo iliongeza viwango vya deni vya Kenya kutoka Uchina. Jeff Kirui, KTN News.
Na viongozi wa dini ya